Diamond, tafadhali usimame uje ujiunge nasi hapa jukwani. Juliet, naomba usimame. Hiyo ndio microphone kwa ajili yake, utamkabidhi wewe tafadhali. Na Diamond, ukifika hapa juu, naomba kwanza tuanze na kale wimbo ketu kazuri kabisa. Makofi kwa mara nyingine tena, mabibi na mabwana. Safi kabisa.
Kwanza tupambe, tupambe, enda kisha tushereke.
Tupate flavor yako kwanza kidogo Diamond Platnumz, alafu tutazungumza baadaye kwenye podium.
Kwanza tupambe, tupambe, ona kisha tushereke. Nyumba si tofali, nyumba si sofa, ni nyumba inataka rangi nzuri inayodumu kila hali, sikukoporoka. Jamani, nyumba ikaeke mashuhuri na rangi nzuri oh, kwa nyumba, maofisini na jengo yote inayodumu kila hali, iwe jua ama mvua, iwe baridi ama joto. Kwanza tupambe, tupambe, ona kisha tushereke. Kwanza tupambe, tupambe, yani na kisha tushereke. Habari zenu mabibi na mabwana.
Safi. Maybe naomba nishike hii hapa, unaweza kutumia hii hapa. Tupate ujumbe wako kwa siku ya leo. Karibu sana.
Halo, halo, halo. Habari zenu mabibi na mabwana. Mbona mnaonekana kama hamko strong hivi? Mko poa jamani? Waswahili wanasema subira huvuta heri. Au vipi bwana? Na siku zote kila aliyokuwa na subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaombe radhi sana. Najua tena mambo yetu ya foleni na kadhalika imechangia kidogo tukachelewa kuanza shughuli yetu, lakini sio mbaya, mimi yote nimewakuta na mimi nimefika. Tunaendelea, lakini nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu. Tuko wengi sana humu ndani leo. Lakini naamini yote kwa sababu ya upendo. Kwanza kabisa niwapongeze sana kampuni hii kwa kutimiza miaka 30. Unajua miaka 30 ni miaka yangu mimi ya umri. Ina maana wakati mimi nazaliwa na kampuni ndio inaanzishwa. Lakini kuweza ku maintain wakati wote mpaka kufika leo ni jambo kubwa sana na wanapaswa kupongezwa sana. Lakini ukiacha tu hivyo, katika miaka hiyo 30 wametoa ajira tofauti tofauti kwa Watanzania. Unajua mimi naangalia kwanza kitu, je, kina faida kwa Watanzania? Kina faida kwetu sisi? Au watu wanakuja tu wanataka wafanye biashara zao wao alafu wajikatae? Lakini wameajiri watu tofauti tofauti miaka 30, na tunaamini katika hizo familia za miaka 30 ukienda kuchunguza vizuri, basi familia zetu humu ndani pia nazo zimepata riziki kupitia hii kampuni ambayo tuwapongeze kwa. Lakini pia tuwapongeze kwa kutupambia nchi yetu. Tukiongea ukweli wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu asiyejua Coral Paint, hakuna mtu asiyejua rangi zao, kila mtu anazijua, kila mtu anazifahamu, kila mtu anazijua. Tumekuwa tukizitazama, hakunaga tangazo ambalo lishawahi kuvumaga kama tangazo la kwanza tupambe na kisha tusherekee. Kweli sio kweli? Kama nyinyi waandishi kweli na kazi yenu mnaifahamu, basi tangazo mnalijua. Kwa ina maana wanaonekana kabisa kwanza ni wako makini katika kazi zao, wabahatishi na wanazingatia ubora, sio tu kuleta ujanja ujanja wakachukua pesa za watu. Lakini licha hivyo, licha ukubwa walikuwa nao na nafasi walikuwa nayo, wakasema tutaendelea kufanya kazi na Watanzania, tutaendelea kuhakikisha kwamba kampuni hii inatoa ajira kwa Watanzania tofauti tofauti, inashirikiana tofauti tofauti, na leo hii kuja kushirikiana na mimi, nawashukuru sana. Nafasi kubwa, Na siku zote mimi nikipata fursa ya kushirikiana na kampuni basi nahakikisha natangaza kweli kweli, yani mpaka mtu ananuna, maana natangaza kweli kweli yani. Na labda niwaahidi tu, rangi naweza nikajipaka paka kwenye miwani. Mnajua mimi kodi langu maana kwenye Pepsi mnaona nini Pepsi, kiangizunguka ni Pepsi, nikinywa chai Pepsi, kiamka Pepsi. Na nikiwa kama kijana ambaye nafanya kazi ya sanaa, napenda nitumie sanaa yangu katika njia iliyokuwa chanya. Watu wasichukulie zile zama za kwamba ukiwa unafanya kazi ya sanaa basi wewe ufanye vitu vya kiuni tu. Tumekuwa tuna nafasi kubwa, tunafahamika, tunakubalika, tunapendwa. Kutumia nafasi tulizokuwa nazo kufanya vitu vilivyokuwa chanya. Na katika hivyo vitu chanya mojawapo ni kampuni kubwa kama hii ambayo inaaminika. Maana ukizungumza kuaminika, hii kampuni inaaminika. Mtu yoyote ambaye anatoa hela, labda mtu anasimamia ujenzi tu wa mtu mjanja mjanja, ila mtu mwenye kujenga nyumba yake, mwenye kusimamia kitu chake, akitaka kwenda kununua rangi lazima anunue rangi za kampuni. Tusidanganyane, ni kweli. Sababu ndio rangi ambazo za uhakika, zinadumu, zinaweza kudili katika hali ya hewa zote. So limekuja joto imebabuka, hamna. Sijui imekuja baridi imefa, hamna. Haizitoi fungus. Sasa kampuni kama hii kusema leo inafanya kazi na Diamond, lazima niwe mfano bora ili kesho na kesho kutwa kutengeneza njia ya kuaminika kwa wasanii wengine wote, ya kwamba unaweza kuwa mwanamuziki lakini ukafanya shughuli fulani ambayo kwa njia ilikuwa positive, njia ilikuwa sahihi. Labda tu kwa maelezo yasiyochosha, niwaambie ndugu zangu, rangi za Coral Paint ndio rangi sahihi na rangi bora ambazo tushawahi, yani toka nchi imeanza, ndio rangi bora na rangi sahihi. Sizungumzi kwa sababu nimesema hapa mbele kwa sababu eti ni balozi, hapana. Wote sisi tunafahamu. Lakini ubora wake sio tu kwa sababu watu wanaikubali na kuiamini, hapana. Kwanza kama nilivyozungumza, inyeshe mvua, litokee jua, sijui ndani kwako kwa kuna AC, kuwe kuna nini, ni rangi ambayo inaweza kaa kwa muda mrefu, haibadiliki ubora wake, hauhamiki kwa sababu eti imetokea sijui hali ya hewa gani, hapana. Tofautisha rangi zingine ambazo nataka kuingia ingia kiujanja ujanja, unapaka rangi leo, kesho inaanza kutoa toa na tuna, unashangaa kumeungua moto. So kwangu mimi ni bahati kubwa na ni fursa sana kufanya shughuli, na nitahakikisha kila mtu ananifahamu na kufahamu muziki wangu au na kunifahamu mimi tu kama Nasibu au Diamond Platinumz, basi atafahamu ubora waliokuwa na Coral Paint. Kiacha tu ubora, lakini pia kufahamu kwamba Watanzania tuna bidhaa iliyokuwa bora ambapo naamini pengine nchi zingine zote hazina. Nishatembea nchi tofauti tofauti, nimekaa katika hoteli mbalimbali, kutana na rangi mbalimbali. Sometimes unafika wanasema, ah, sasa hawa wanashinda kwenda kuchukua rangi nyumbani Tanzania. Kwa tuna kitu sisi, lakini hichi kitu tulichokuwa nacho kama tusipokizungumza watu hawatojua. Ndio labda masuala ya kimuziki. Muziki huku ulivyo, ukitoa nyimbo yako ukikaa kimya watu wanaona nyimbo yako imefeli. Lazima uposti, uoneshe watu wanacheza mtaani, watu wanaruka nayo. Yaani lazima uoneshe ubora wa kitu ulichokuwa nacho. Tuna bidhaa bora. Na bidhaa hii ukizungumza Coral Paint uzungumzii tu eti tutamzungumza tu Diamond na kampuni, hapana, unazungumza kwamba Tanzania ina bidhaa iliyokuwa bora. So mimi nashukuru sana na niwakaribishe rasmi watu wote ambao pengine walikuwa sasa hivi wanaelekea kwenye maduka, na kwa sababu wanatazama live kupitia Wasafi TV, wanatusikiliza kwenye radio pia na vyombo vingine vya habari vingi sana. Kwa watu ambao wanaenda sasa hivi madukani kwenda kununua bidhaa, wajenzi wenzangu, ukifika usisite, chukua Coral Paint. Lakini pia Siku zote nikiaga na bustani nasemaga bana, wewe Diamond kila kitu kwenu tu, lakini mcheza kwao anakuwa mcheza kwao hutunzwa. Muda si mrefu tutatangazia rasmi, nikiwa kama mwanamuziki ambaye nasapotiwa sana, watu wananipenda, nimeanza tangia miaka 10 nyuma, na hii ni sehemu yangu pia. Kule kwetu si Tandale kuna vijumba vingi havina rangi, tuongee ukweli. Nitawatangazia rasmi utaratibu utakuwaje. Kuna baadhi ya nyumba ambazo tutakuja tutazirekebisha, tutazipaka rangi ili kesho na kesho kutwa watu wasije kuona eti kama eti ni Tantalila. Hapana, waone kabisa kama rangi ipo hivi. Lakini pia na kwa wale ambao hawajapaka pia ikawa kwao ni faraja kusema kwamba bana tulikumbukwa na tukaendelea kupamba na kuijenga nchi yetu. Mimi ni Diamond Platinumz, nawashukuru sana na tusubirie mengi zaidi. Asante sana.
Bwana, umesikia Tandale, upige makofi mara moja, mbili, tatu, Tandale itakuwa pambe. Safi sana, hiyo iko poa sana. Sasa Diamond, tungependa uweze kuzungumza moja kwa moja na waandishi wa habari. Hii hapa yako.
Sawa.
Kwa hiyo na naomba tafadhali, naomba mrejee jukwani tena. Mfanyakazi wangu mahiri kabisa kutoka Insignia Coral Paints. Mimi nitaachia kiti hiki, nashuka chini, nazungusha hii microphone kwa waandishi wa habari. Naomba nione mikono yenu tafadhali. Faster. Kama una sauti kubwa, nachukua mikono. Maswali yanaweza kwenda kwake Diamond, yanaweza kwenda kwa wafanyakazi wetu.
Karibuni.
Karibuni sana. Ameridhika? Yote mmeyapata fresh? Okay, naona mkono hapa. Naomba ujitambulishe vizuri, umetokea wapi, uliza swali lako. Na tunakaa ndani ya tukio letu la leo, sio?
Naitwa Joseph Leonard, natokea J Media TZ. Swali langu ni kwamba mmezungumza kuhusu rangi na sehemu kubwa ya rangi mmezungumzia kuhusu kwenye nyumba na vitu vingine, lakini kuna sisi ambao ma graphics tunadili na kuprint t-shirt. Je, Coral Paint wana rangi kwa ajili ya kuprint t-shirt?
Swali zuri, nakwenda kwenye ujasiriamali kidogo, samahani nitakuja hapa mbele, naangalia mikono. Inua, inua kwa okay, kari kari. Naomba upitishe.
Asante. Mimi naitwa Ernest Ambali, ni mwandishi wa habari tangu miaka 50 iliyopita. Nimefanya kazi katika vyombo mbalimbali, nikamalizia TRA. Lakini sasa ninachotaka kusema ni hivi, Coral Paints nimekuwa nao, nimewaona tangu nianze uandishi wa habari 1965. Kwa kweli ni kampuni ambayo nilikuwa naona kwenye jina tu Coral Points, na nimetumia Coral Paints, lakini swala gumu, hii ni curtain raiser function ambayo inastahili mngetutengenezea press release, mngetutengenezea press release kuonyesha historia tangu mwanze mpaka sasa hivi, iwe in permanent form. Lakini kuzungumza tu basi hivi hivi haitoshi. Hii ni very important occasion, mnajitambulisha rasmi. Na mimi tangu nianze uandishi wa habari sijawahi kuhudhuria
Hilo ni swali nione.
function ya Coral Paints kama leo, na sikujua. Nimekuja hapa tini kuja na kunywa pombe huko, nikaambia kuna Coral Points, Coral Points, Coral Paints, basi nikaja. Lakini mngekuwa na press release kuwapa waandishi wa habari wakaandike vizuri sana. Asante.
Huo ni ushauri.
Tumpige makofi mkongo wetu mwandishi au vipi? Safi kabisa, anachukua mikono zaidi. Tuna take note ya kila kitu ambacho kinazungumzwa, si ndio?
Naitwa Ray Drizzy, natokea Top Class Online TV na swali langu lilikuwa linaenda kwa Diamond Platinumz. Tungependa kujua wewe ni brand ambassador mpya, hongera kwa hilo, lakini pia tulikuwa tunataka kujua ni mkataba wa miaka mingapi ambao utakuwa nao na Coral Paints.
Okay, tuna swali lingine kutoka hapa chini, naomba kakaangu lio.
Asante. Mi naitwa Fredi Mbembela, natokea Passion FM. Ili swali litabase sana kwa Diamond kwa sababu kuna kitu kimoja akazungumzia, kwa maana akaangalia sana upande anaotokea, kwa maana maeneo ya Tandale, lakini ukiangalia wewe ni mwanamuziki ambaye unapendwa na watu wengi tofauti na Watandale. Pengine kuhusiana na hiyo umesema kupakapaka rangi, maeneo mengine pengine unayafikiriaje ukiachana na Tandale ambako ulikotokea?
Ngoja nirudishe kidogo katika meza kuu au vipi? Baadhi ya haya maswali. Tuanze nawe Diamond, yale ambayo unahisi yanakuhusu wewe, wengine wanaweza kusaidia wafanyakazi.
Kwa kuhusiana na muda kwenye press release tutawapatia, tutaangalia vizuri, lakini pia Tandale tunaanzia tu, lakini tuende na sehemu zingine. Unajua lazima uanze nyumbani, ushaelewa? Na ukiwa haujapaweka sawa nyumbani kwako, hata sehemu nyingine ukienda utaenda kinafiki. Tutaanza kidogo pale Tandale, tutatoka na sehemu nyingine kama ulivyosema, mimi ni mwanamuziki na wanaonisupport na watu wengi wa sehemu tofauti tofauti. Na kwa nini labda tusema tu kuanza pale, licha kwamba tu ni nyumbani, lakini kwa mujibu wa jina lake lilivyokaa na watu walivyochukulia na uhalisia wa ukweli, kunahitaji rangi, tusidanganyane. Kwa pale Coral Paint na inatakiwa ihusike sana pale, kuna baadhi ya sehemu. Baada ya hapo tutaenda pia na sehemu zingine, tutawatangazia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wote ni watu, kwanza wote ni wateja wetu, kisha wateja wetu pia ni watu ambao wanatusupport, na tunapenda kiwe kitu kisionekane cha uongo uongo, kionekane ni mfano wa kweli. Mtu akipita akiona bwana ndio ile pale ile, licha kwamba kila mtu anaifahamu. Na kiuhalisia rangi ndio kila kitu. Rangi kwenye mavazi ukivaa ukipatia vizuri ndio unakuwa umependeza. Rangi nyumba wewe hata ukiweka kitu chochote, lakini kama kija kwa kina rangi nzuri watu hawezi kupenda. Kwa rangi ni kila kitu. Na kama nilivyosema, inawezekana isiishie tu Dar es Salaam, kwa sababu hii bidhaa ni kubwa na inapendwa na kutumika na watu sehemu tofauti tofauti. So tutagusa maeneo tofauti tofauti, tutakuwa tunawaambia kama sasa hivi tunaenda sehemu fulani, na watu wataambiwa utaratibu sahihi ni tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunakuja huko basi tunakupambia.
Na tunasherehekea.
Na
Lusajo, naomba nikuruhusu. Kuna watu wajasiriamali wanataka kujua kama unaweza kutumia rangi hizi kwenye fulana kwa mfano.
Ya, tunashukuru sana. Kwa kweli kwa wakati huu hatuna rangi za kuprintia kwenye t-shirt au kwenye printing, lakini tumelichukua hilo kama changamoto na tutalifanyia kazi kuleta matokeo chanya kwenu. Karibuni sana.
Okay, yote kwenye jopo wanataka kuongezea chochote kile? Hapana, tunarudi kwa audience tena kwa mara nyingine tena, sio? Alright, naona mkono kule, naona mikono miwili.